Majanga saba yanayotrend kwa sasa. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Janga la sita, wizi. Tuko katika jamii ambayo ukipata nafasi nzuri serikalini au private, halafu usiibe unaitwa fala. Ukiiba ukakamatwa unaitwa fala. Unakamatwaje yani? Ujanja ni kuiba bila kukamatwa. Na watu wanaiba kweli kweli. Lakini wizi ni nini basi? Wizi ni sanaa ya kuchukua kisicho halali yako. Ni sayansi ya kujimilikisha mali za watu wengine. Lakini pia wizi ni ugonjwa wa akili, ndio maana kuna mtu ana maisha mazuri na bado anaiba. Hawa utawakuta sana kwenye sherehe na misiba. Ndio wanaoiba masufuria, vikombe, pombe, vijiko, hata chakula. Wanapoiba haina maana hawajala. Kosa ni kutoka mikono mitupu katika kusanyika. Wengine wanaiba hata pombe ambazo hawanywi. Ukienda kwake utakuta kazitunza tu na hampi mtu. Mwingine ni bosi lakini vikombe, viti na vijiko vya ofisi kahamishie nyumbani kwake. Ni bosi lakini akienda baa lazima aondoke na glasi za baa. Zimejaa kwenye gari lake. Wizi umekuwa fashion. Kuna watu kibao tu wanajisifu kununua vitu vya wizi kwa bei rahisi. Hawa ndo wanasababisha wizi uendelee. Kuna mtu hanunuagi vitu dukani. Kuanzia saa aliyovaa, simu anayotumia, laptop yake na TV chumbani kwake, vyote amenunua kwa wezi. Soko la wizi ni kubwa. Huko kila kitu kinapatikana kwa bei che na watu wanajua hayo masoko. Unajenga, kuna nondo za wizi, simenti za wizi, rangi za wizi, bati za wizi, nyaya za wizi, misumari ya wizi pia. Unalima, kuna mbolea ya wizi, mbegu za wizi, magunia ya wizi na kamba za wizi. Je, umenunua gari? Kuna mafuta ya wizi, oili ya wizi. Mafuta ya wizi yako barabarani, kuna watu wana madumu. Wananunua mafuta ya wezi kutoka kwa madereva wezi na kuyauza kwa wanunuzi wa vitu vya wizi. Je, ni mama ntilie? Kuna unga wa wizi, mkaa wa wizi, mafuta ya wizi, vikombe vya wizi, sukari ya wizi, nyama ya wizi. Unaanza maisha. Kuna TV ya wizi, kitanda cha wizi, mashuka ya wizi, vikombe vya wizi, masufuria ya wizi, pamoja na laptop ya wizi. Anayenunua vitu vya wizi siku na yeye akiibiwa analaani vikali. Utasikia mimi nikikamata mwizi na kata nyama yote ya kwenye nyayo zote za miguu na mikono, halafu namwacha ende zake. Mtu anakuja kukuibia, kwani shida nazo peke yake. Kuchukia wizi na wakati huo huo unanunua vitu vya wizi ni uchichidodo. Chichidodo ni ndege anayechukia kinyesi lakini anakula minyoo inayotoka kwenye kinyesi. Mstafu mmoja ananiambia niko kwenye kilimo lakini napambana na wezi shambani. Wafanyakazi wangu wamekaa kiwiziwizi tu. Ukizubaa unapigwa. Kama watu wanaiba mpaka madhabahuni na hawaogopi kitu, vipi kwako? Siku hizi Mungu haogopwi tena, ndiyo maana viongozi kibao wanaapa kwa misahafu na Biblia na bado wanaiba kishenzi yani. Ukifuatilia hotuba za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa zimejaa wizi. Ukisoma ripoti ya CAG imejaa wizi. Mikutano ya Makonda inaibua majizi, yote utakuta yaliapa kwa vitabu vya Mungu.
Halafu wanaiba na hakuna anayewachukulia hatua kwa sababu wizi umekuwa jadi ya jamii yetu. Usipoiba unaitwa fala. Yaani unachekwa na uliotakiwa kuwaibia ukashindwa kuiba. Zamani makanisani na misikitini ndo zilikuwa sehemu salama. Siku hizi mkiingia mwenzako anakuambia angalia simu yako. Jamaa mmoja anashauri ukimkamata mwizi usithubutu kumpiga wala kumjeruhi. Chukua kikombe kimoja cha simenti mkorogee anywe. Halafu muachie aende zake. Siku ya tatu atakufa na wala hatafufuka. Hii ni kali. Njombe wakikamata mwizi wanachekecha halafu wanamwacha aondoke. Nasikia ukichekechwa hulali unakufa. Kuna mbinu nyingi za kumaliza wezi. Hata mimi leo hii ningekuwa tajiri mkubwa kupitia vitabu vyangu. Lakini wezi wananikwamisha sana. Wanasambaza vitabu bure yani. Basi jipatie vitabu vyangu 13, M-Pesa 0. Ukombozi wa fikra za Mwafrika, Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika. Viongozi walioandika majina yao vibaya. Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Pamoja na cha ukombozi wa fikra. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Anania.